Ukija kusuruhi na kufunga. Kesho Simba ana kibarua na Tabora. Kama mimi Tabora bingwa wa Afrika nilimfunga goli moja kwa mbinda Aziz Ki anapiga goli. Sasa Simba hawezi kumfunga Tabora hata siku hii siku moja, kwa kuwa Tabora akafufuka na wachezaji kasajili. Sasa Simba hawezi kumfunga kwa kuwa mimi nimetoka jasho Tabora pale napiga goli moja, wakati huyu mimi mpiga goli tano. Simba kocha anakufa goli hili, anakufa goli.
Mbona unakimbia kwako unakimbilia kwa Simba?
Kwa kuwa mimi
Wewe hapa si wewe leo umecheza umeshinda goli moja. Dakika za jioni wanasema.
sawa, mimi nimefunga goli moja, lakini huyu alikuja kwa ajili ya suluhu, lakini mimi suluhu nimeikataa nikamfunga. Wana Yanga tumeshangilia, lakini kesho Simba anafungwa kwa kuwa kikosi cha Simba nina uhakika anafungwa kwa kuwa kikosi cha Simba sasa hivi ni kibovu.
Kwa nini unasema kwamba Simba anafungwa?
Unaona? Kesho Simba anafanyaje? Anafungwa. Washabiki wa Simba,
Huyo hapo mwambie
washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Kesho sui saa 10 sui saa 2 usiku futeni machozi mapema. Mnafungwa na Tabora kwa kuwa Tabora mimi kanitoa jasho, bingwa wa Afrika, nilikopiga tano. Kesho nakufa.
Sasa huyo Tabora ndio utaijua Simba kwamba Simba ni timu aina gani. Wewe sasa Tabora mzuri. Subiria kesho saa 10 mpaka fika saa 12 utapata matokeo. Na mpiga zaidi ya 3.
Tabora, Tabora.
Tabora, Tabora.
Mimi nitoa kijasho ambao mimi nimekupiga tano.
Sasa kitokesho nani?
Dada, subiri ngoja.
Mfungaji Mzize.
Dada, Simba kimfunga Tabora, mimi binafsi nitavaa jezi ya Simba miezi mitatu. Washabiki wa Simba naweka hadi ngoja.
unaweka ahadi.
Ngoja. Dada, naongeeni ukweli. Simba akimfunga Tabora au akisuru, mimi nitavaa jezi ya Simba miezi hizi mitatu. Na washabiki wa Simba wasiponiona nimevaa jezi ya Simba wanipige makofi barabarani.
Mimi jezi ya Simba ninayo. Nazo hizi mbili. Nakutafuta kwani nakujua. Nakuja mpaka kwenu mwanangu. Na utavaa jezi ya Simba, utake usitake. Jezi ya Simba utavaa. Shahidi Mpenja. Jezi ya Simba unaivaa. Mimi nakupa jezi ya Simba unaivaa. Miezi miwili msema.
Dada, narudieni tena kwa akili yangu timamu. Kwa kikosi cha Simba kilicho kibovu, Tabora ilivyo nzuri, mimi mpiga goli. Simba akimfunga Tabora kesho nitavaa jezi ya Simba miezi hizi. Nisipovaa jezi ya Simba, washabiki wa Simba mkiniona barabarani popote nipigeni makofi.
Unaahidi vitu vingi sana afu unakimbia. Sasa mwenye Simba yako umekuja hapa Azam Complex Chamazi. Leo ilikuwa ni mtani wako. Yanga ameshinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Bwana, mpira uliochezwa ni mpira mbovu sana hata kama Yanga ameshinda. Yaani mpira, nimetoka nyumbani Buza, nimekuja hapo kuangalia mpira lakini nimeona mpira mbovu mno.
Acha bana. Mambo hujawahi kushuhudia mpira mbovu kama huo.
Sijashuhudia mpira mbovu kama huu, yaani mpira mbovu mno. Yaani mfungaji hamna.
Mbovu wake unatokana na nini na wameshinda?
Yaani mpaka Mudasiri kwa sababu ya uwanja unaojua ucha wake uko wapi ndio kawasaidia.
Mudathir sikafunga.
Yaani bila hivyo matatizo, kwa sababu mzee mwenyewe naye mgonjwa macho alimforce tu. Yule striker wao ndo kama vile haeleweki. Amekuwa mweusi kama mkaa.
Kwamba Joseph Gede haeleweki.
Haeleweki.
Huyu mgeni alowasha sana.
Nimekuambia kuanzia Musonda mpaka yule nani, huyo Gede sijui nani.
Kawasha sana.
Mzize atasaidia Yanga sio wale. Yaani engineer mimi namkubali kusajili. Lakini kwa mchezaji huyu hapana.
Umeona kitu gani ambacho kiko sawa?
Huyu akwenda engineer huyu. Huyu anakwenda cha wake, sio engineer.
Kitu gani ambacho umekiona kiko sawa?
Yule kwanza hana control ya mpira. Na ajui mpira unapigia wapi. Yaani ukifika tu basi kama kichwa naruka tu. Angalia goli liko wapi, nilenge wapi ajui. Yaani yupo yupo tu. Ndio maana nakwambia yule bora Mzize, Mzize leo angesaidia sababu ugonjwa wa macho. Ugonjwa wa macho tu Mzize. Lakini Mzize mzuri. Leo angesaidia. Lakini Mzize mwenyewe ndio yule mgonjwa wa macho, anakupiga naye kueleweki. Anampa kipa.
Unataka kuniambia kwamba wewe Yanga wewe hujaona kitu licha ya kwamba wameshinda?
Mimi sijaona kipa. Nimeona viungo, nimeona viungo tu kidogo wamejitahidi na mabeki.
Hujaona kitu chochote.
Lakini kule mbele matatizo tupu. Yaani ukimtoa Pacome kule mbele tatizo tu. Sasa Pacome hawezi kuchukua mpira, kupiga chenga, atoe pasi akafunga mwenyewe, haiwezekani. Lazima mpate striker kufunga. Sasa striker aliyokuwepo shida.
Oh, mwezi wa 4 mkikutana
Striker ndo huyu. Huyu. Striker namba 9 huyu.
namba 9 hatari hiyo.
Alifunga hata goli moja.
Hawapigi tena kama zile tano eh?
Nakwambia hata goli moja hapati. Namba 9 huyu, nani Gede? Nani?
Mtaalamu huyo.
Yaani bwana kwa viungo tu unaweza kanifunga kisi sio huyu.
Kwa kwamba mtawapiga nyie.
Mimi huyu lazima apigike sababu hamna mfungaji. Si nimwangalia pale, mfungaji hamna. Matatizo matupu. Hamna mfungaji.
Kuna watu wanasema mtaalamu sana anajua boli.
Mtaalamu wa nini? Wa kutambulisha usiku na giza, labda hilo. Labda utaalamu huo nao.
Wa kuona usiku kwa sehemu ya giza utaamua nao. Lakini sio utaamua kuona goli. Hilo tatizo.
Wanasema eti kesho mnapigwa nyie na Tabora kwa sababu wako vizuri sana.
Tabora kwa vizuri kwa wao, sio kwetu sisi. Tabora kwetu sisi sio wazuri. Wazuri kwa Yanga, masumbua. Si kwetu tusumbui. Sisi hapa tunapiga, tena tunapiga vizuri kwa uhakika, sio kubahatisha. Ili wajue kwamba Simba ni wazuri, maana wategemea kwamba Tabora wataizuia Simba. Ili wajue kwamba Simba ni wazuri, wasubirie kesho saa 10 mpaka saa 12 watajua kwamba Simba iko vipi.
Kwani Simba yako ikoje? Unajiamini sana, nini ambacho kimeongezeka?
Simba na watu. Simba na watu. Na watu pembeni, na watu huko. Yaani mpaka sasa hivi beki la chani iliko beki la Afcon ilikuwa Afcon. Linafanya kazi. Enoge Baka. Pale kuna mtoto tu mdogo hivi anaitwa Hussein
Ni kazi.
Kazi.
Anapiga kazi.
Hapa nakuambia cha Maloni. Fabi Ngoma karudi pale. Kesho kuna kazi. Sister, kesho kuna kazi.
Kwamba Tabora watalala.
Kobla pale huku mwenyewe. Pa Omari. Jobe. Mashina hizo. Mechi moja assist, mechi moja goli.
Mbona kuna wengine wanasema eti hamna jambo licha ya kwamba alifunga siku ile na Tembo wewe Pao Omar Jobe, eti kuna watu wanasema hamna kitu.
Yupi? Wao hata offside amepata. Huyu kafunga. Hata offside amepata mechi mbili. Leo mechi ya pili hapa hii. Anapiga kichwa kinaenda huku. Mbande. Baada ya kwenda Chamazi. Tatizo.
Kwa baada ya kuangalia angalia unaona kwamba yani Simba nyie mtatesa sana.
Simba wakati wetu kwa sababu dirisha la usajili limefungwa. Hapo usajili tena hamna. Washala mbalini ile nyasi ile wameweka pale, yani yeye ameingia choo. Yaani naambia sasa injinia mimi narudia. Injinia mimi namkubali kwenye usajili. Hilo sikatai. Lakini kwa mchezaji yule wanamwita nani? Nani jina lake? Huyu Gede.
Joseph Gede, mtaalamu.
Kwa Gede pale hapana. Kwa Gede mimi na imani injinia akwenda mwenyewe. Angekwenda mwenyewe Gede singe.
Sasa mbona mapema sana unaanza kusema hamna kitu
Hakuna mchezaji. Nyota njema onekana asubuhi.
ambapo kwako wewe tayari ushaona?
Tushaona tayari kwamba hamna mchezaji. Wachezaji si wao unaona mechi moja mtu kagari katoa assist mtu kafunga. Mechi ya kwanza mtu kwa nini kapiga shuti kafunga. Wao ndio mastreka unajua kama huyu striker wa mpira. Lakini striker achukua mpira funga, unakupiga mpira kueleweke. Wewe mpira unataka mpira unarudisha huko kwa mpira. Wewe striker kama tatizo. Yeye matatizo. Yaani pale Mzize
Wanasema usinene ukamala.
nimekwambia pale Mzize akipona macho. Yaani sema kwa sababu Mzize mtu hapa kwetu. Lakini Mzize akipona macho yuko vizuri Mzize. Hakuna striker yote pale kufikia Mzize. Mimi nakwambia.
Sawa, una ujumbe gani kwa Tabora United ambao wanasema watapigeni nyingi sana?
Tabora United wajiandae. Kama wao wanakamia Yanga basi wajiandae kuikamia Simba. Au tutaonyesha kwamba sisi ni Simba Sports Club sio Yanga. Yeah.
Kwa naamini Pa Omar Jobe ataingia nyavuni au Fred Michael.
Yaani pale yote pale. Ukipata Free Michael Kobla, ukitaka pa Omar Jobe, wewe maamuzi yako tunachagua. Tunapa sasa hivi. Unaweza ukafumba ukasema ah striker yuko wapi? Sisi hapa tuko wawili basi ukachukua mmoja ukamweka. Haina haja kusema ah.
Mmefikia hapo Simba?
Pale mastrika.
Mnafumba.
Pale lazima una pale yaani uchagui. Unafumba macho. Mastrika njooni huku. Mko wapi? Sisi tuko hapa. Basi unapapasa papasa sisi hapa basi. Haya wewe kacheze.
Lakini wewe mwenyewe unamtamani aanze pale nani? Striker yupi?
Yo yupi?
Kwenu Simba sasa.
Mimi Kobla. Yule Kobla, yule mashine ile. Yule mashine.
Huyo Fred Michael sasa ndo Kobla.
Yule ndio huyo huyo. Free Michael.
Kumbe Kobla yule.
Yule Kobla yule. Tema mate mpaka kule nakufikia. Pale utoboi pale. Pale utoboi kweli.
Haya, ngoja ifike siku tuone mambo. Kila la kheri.
Kesho hapo tuombe uzima. Yaani hapa kiwezekana hata wenye usafiri hawa tukipanda magari yao tuambie mtuachie taratibu kwa sababu kesho kuna mechi nzuri sana ya Simba na
Na Tabora United.
Tabora nini? Kuna mpira mwingi sana kesho utakupigwa. Simba atakuonyesha watu kwamba Simba ni Simba, Yanga ni Yanga. Yeah.
Mbona mnaenda kumuonyesha Yanga kesho?
Kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Yaani utofauti wa Simba na Yanga. Kuna timu ya klabu bingwa na timu ya shirikisho. Ile
Ambazo yupi ligi ya mabingwa?
kule ni timu ya shirikisho. Inakwenda timu ya klabu bingwa.
Mwenzio yupo kileleni unaosema hivyo.
Swala la muda tu hilo. Safari yenyewe ndo kama hii ya kuja kwa. Hapa naanguka hapa nainuka. Ah, swala la muda tu.
Kila la kheri.
Pamoja.